Leo hii Mondi ametrend sana na bado pia anaendelea kutrendi kutokana na sakata lake hili la mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Rita, ambaye ameweka wazi kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Mambo mengi sana yameweza kutokea na hii yote iliweza kuvujishwa na Mange Kimambi mwanzoni kabisa mwa hapo jana, na hii yote inakuja kufuatia sakata la Zuchu hivi karibuni kwamba kuna tetesi kwamba huenda akaolewa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuibuka kwa upande wa Diamond Platnumz juu ya mrembo huyu. Sasa mapya kabisa, Rita ameweza kushare chati za Diamond Platnumz kwamba aliweza kumwahidi gari na hakupewa hilo gari, na vile vile aliweza kushuka mkeka mrefu sana huyu Rita ambao ameweza kuzungumzia ni kwa jinsi gani ambavyo Mondi ameweza kumkera sana katika mahusiano yao, japokuwa alisema kwamba yeye alikuwa wazi kabisa kuweza kushare na Zuchu. Hivyo Mondi kama vile alimsaliti licha ya kuwa aliweza kuwa kwake kwa namna zote hadi kufikia hatua kwamba aliweza kubeba ujauzito Diamond Platnumz. Sasa Rita kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushusha bonge moja la ujumbe. Sasa hapa bila kwenda mbali mtazamaji, naomba ni unukuu. 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call masaa 24 ndani ya siku 7, afu matumizi ya manati. Unaleta sababu mia kidogo, ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria, kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaojua umeninyanyasa sana. Tumeenda South, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mi unaniacha chumbani kisa nipo period. Afu na kuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao mimi ndo nina makosa eti na kusingizia wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa na pia sitaki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. Ni ujumbe ambao mrembo huyu ameweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambao kwa kweli unaonyesha maumivu makubwa sana. Lakini hapa pia nikusomea ujumbe ambao aliweza kumwandikia Diamond huyu huyu mrembo kabla ya kuandika ujumbe huu leo hii. Alimwandikia hivi: na kuchukia zaidi ya ibilisi, muigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, I will not give you a chance anymore. You are no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia meseji tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niende na ya kwangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sihitajiki kuuliza. Niulaze mwili wangu nje niaibike, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa East Africa nzima, unapiga chenga hela ya kodi? Basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata nikihudumia haunihudumii. Ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanyia kila kitu bila kuomba mtu. Ninaumwa hata haujui, hai haujui, nimekula haujui, nimebakwa haujui. Ulisema utanifungulia biashara, mpaka leo iko wapi? Si ungekuta sikulalamikii kodi? Au hautaki? Lakini vile vile Mrembo huyu aliweza kuweka wazi kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond aliweza kumwahidi kwa atamnunulia gari na hakuweza kumnunulia. Hapa mrembo aliandika ujumbe huu hapa, huyu Rita kwenda kwa Diamond kwenye SMS ambazo ameweza kuzishare. Alisema hivi: au hautaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku? Gari lenyewe ulilosema liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu haujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichosema. Hii ndiyo maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayo, kujaga kunifanya wewe tunavyokutana na wewe unalala kwenye hicho kitanda, lakini saa ya kodi unakimbia kama tapeli. Alafu unadhani this time around nitakubali tena, hii aibu inipate? Kama haunipendi usinitumie. Umenifanya nikuchukie tena sana zaidi ya sana. Nilikutumia ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi ni mjinga, unaenda na karudi kama mpira wa kona na kuchukia, huna maana tena. Lakini hapo kwa chini Mondi alimjibu hivi: kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? We unajua nilikuwa bize na nini, au unataka kutupa lawama tu? Anyways, ukimaliza hasira, ukiona ina umuhimu I'm here, ukiona haina then okay. Mwisho wa kunukuu. Sasa mtazamaji bwana, haya ni masekeseke makubwa sana ambayo yameweza kutokea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini vile vile kwa huyu mrembo. Kwa kweli leo hii ni kama vile kumeweza kucharuka hivi mitandaoni kwa sababu ya hiki ambacho kimeweza kutokea hapa, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba Mondi sasa amedhamiria kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu mrembo huyu ameweza kufunguka mambo yote ambayo yanamuhusu Diamond Platnumz na ukweli wote kuhusiana na tetesi ambazo zinasemekana kwamba waliwahi kuwa wapenzi kwa kipindi hiko. Mwanzoni labda watu walikuwa wakifikiri kwamba huenda sio kweli, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba ni kweli kwa huu ujumbe ambao mrembo huyu ameamua kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiweka wazi kabisa kwamba ni kweli alikuwa na date na Diamond Platnumz, akampangishia nyumba, akamwahidi gari, lakini baadaye masuala ya kodi akawa anasumbua. Mondi akawa halipi kodi kwa mrembo, lakini vile vile Mondi huyu huyu pia alikuwa na tabia ya kwenda pale nyumbani kwa mrembo huyu, lakini amekuwa sio mhudumiaji. Kwa kifupi, Mondi alikuwa sio mwajibikaji. Sasa mengi yamezuka na sina shaka mtazamaji utakuwa umefahamu nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond kwa hivi sasa juu ya mrembo huyu, kwa sababu ni mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa kila siku. Lakini nikusihi mtazamaji, kwa taarifa zijazo basi subscribe channel ya Zone Media hapa hapa, ambapo utaweza kupata taarifa zetu kede kede kabisa. Na hii ni Z, na hii ni Zone Media.